Guys, and it's VEUSHLY TV. Welcome to my show. And so guys, tuko Mikindani, tuko kwa event ya Lynn ya single mothers. As you can see, watu wako all over. Kuna event ya single mothers, so tuko hapa na napiga story na some of the members hapa. So kindly keep watching this video till the end. Introduce
Kwa majina najiita Queen Ma, wengi mnanijua najiita Queen Ma. Na leo it's our D-Day. Queen Ma ni single mother. I'm not married though. Hey. Queen Ma ni single mother na tuko hapa kwa event ya single mother. Niko na our CEO Lynn, the founder of Single Mother. Na tuko hapa tunasherehekea siku yetu leo ni party yetu kubwa sana. Tunasherehekea kwa sababu ya umbali tumetoka na yeye. Ameleta impact katika single mother. Tulijuana kwa sababu ya hii na nikapenda kujoin single mother. Na tuna mambo mengi, tuna nurture talents katika single mother. Tuko na all departments of talents. Like tuko na, tuseme, tuko na acting team, tuko na praise team, tuko na madaktari hapa ndani ya single mother, tuko na watu wa media ndani ya single mother, tuko tuna vitu vingi. So we ukiwa kule nyumbani wacha kulialia na kujihurumia kama single mother. Join hii single mother ya Lynn tu mazee, utaona bright future mbele yako. Kulia itaisha na kutoatoa makamasi ovyo ovyo. Just join us, then we celebrate together.
na Lynn.
Kwa majina naitwa Wycliffe Obongo, jina ya mtaani wananijua kama Lynn. Mimi ndo mwanzilishi wa hizi vikundi. Mimi ni mzaliwa wa Kisumu na kwa sasa naishi maeneo ya Mombasa, mahali inaitwa Mikindani. Yeah.
Mbona uliamua ku come up na hii event?
Hii event siku ya leo ni siku kubwa sana hasa kwa mimi na kwa members pia na official wangu wenye nafanya nao hii shughuli. Ni siku ya wamama kusherekea na watoto wao. Wanasema single mother wanaficha watoto, wanaacha watoto bara, si ndio? Leo ni ile siku hawajaacha watoto bara, watoto wote
Wamekuja nao wote. Hatujaona watoto.
tumekuja kuconfirm jina ya single mother. Kila mtu anakuja na identity yake, ambapo identity yako ni mtoto wako umeshika mkononi. Yeah.
Na tuseme watu expect nini through event ama umeplan nini?
Hii event iko na mambo mapocho mapocho. Nimeweza kuua biberu, inaitwa beberu ama biberu?
Bebe.
Beberu, ile mbuzi kubwa zaidi, ile dume, si ndio?
Ndevu.
Iko na ndevu. So wamama leo wataburudika vizuri, na nashukuru sana ofisi yangu pia walinishika mkono katika hii shughuli. Kila mmoja alitoa ile kidogo kidogo yenye alikuwa nayo na ndio ikafanya hii shughuli ikakuwa mwepesi sana. Lakini hatukupata mkono wa kutoka kwa serikali wala viongozi wetu wowote. Ni shughuli tumefanya sisi kama ma single mother. Na mimi kama CEO wao nilichukua nafasi kubwa sana kwa sababu mimi ndo the head. Sasa mimi ndo nilijitolea kwa nafasi kubwa sana ili hii shughuli iende na ikue rahisi.
Na tunaona event imekuwa costly sana. Naona watu wamevaa same uniform for uniformity. Maybe imekucost how much ama imekugharamia aje kufanya event?
Hii event imenicost na mpaka jana tulikuwa tunafanya utani kidogo, na si utani. Nasema nimeuza kidney moja ili hii function iende vizuri.
Kidney kabisa.
Umejua ukitaka wewe kama kiongozi lazima ulead by example. Ukitaka kitu iende vizuri lazima wewe pia ujicommit yourself. Usiangalie ni nini unafanya ama ni expenses gani imeenda ama ni nini umefanya. Wewe kama kiongozi lead na example ndo watu wako pia wapate kukuunga mkono. Mimi nimeshukuru sana kwa hii program. Leo nahisi kuwa roho yangu imetulia sana kwa sababu hata nikiona watu wangu wanatibiwa pale naona mambo inaenda vizuri, na ni Daktari Robin kutoka Mikindani Medical ndiye amejitolea kuniunga mikono katika hii safari ya community. Kwa hivyo mimi hii siku imekuwa siku yangu ya furaha sana.
Na to expect event zingine kama hizi ama hii ndo ya mwanzo na ya mwisho?
Hii event imefanyika ni ya single mother, Mikindani Single Mother CBO. Na umejua niko na vikundi mbili yenye zinakutana hapa, hizo CBO mbili, ya widows na ya single mother. Kwa hivyo hii ikifanyika, mtarajie widows inafanyika tena wiki ya 3 mwezi ujayo.
Siku kama ya leo Jumapili.
So in short hapa ni single mothers peke yake. Hakuna single parents, single fathers in short.
Hawa ni single mother peke yao ndo wako na watoto wao. Kila mmoja amebeba mtoto wake. Ukiona hata yule si unaona amebeba mtoto anakuja naye. Ako na set.
Eh. Mbona umetenga single fathers leo?
Single father sijawatenga na walikuwa wanataka sana wafike kwa hii venue, lakini sasa kulingana, unaona single mother wamejipanga sana kuja kidogo.
Eh? Mm?
Hawa wanawake ni wanawake bomba. Ukimwona huu mmoja wao, si unaona venye ako na uniform nzuri, ako na uniform mbili, na ukiangalia huku nyuma unaona maandishi ni tofauti. Inamaanisha hapa security iko tight.
Ah.
Hatuhitaji wanaume wakuwe security wetu. Ukiangalia yeye ni security.
Eh?
Unaweza waambia nini kama wewe kama security wa single mother?
Habari zenu, kwa majina naitwa Molly Atieno. Kwa majina naitwa Molly Atieno. Na mimi nafurahia hii chama, mwenye alituanzishia ni huyu president wetu, na ninafurahia venye na si wanasikia kule. Hasa mimi kama mimi ni single mother na watoto wawili, na nafurahia venye niko single, sababu maisha mimi naona ya wanaume wanasumbua wanawake. Sasa niliamua nikae hivyo hivyo, nilikuwa nimeolewa lakini nikaona ni stress tupu, ikabidi nirudi nyumbani nikaanza kukaa maisha yangu na watoto wangu wawili. Kwa hivyo hata venye huyu president wetu alivyoanza hayo mambo ya single mother nilifurahia, sababu nilikuwa napatanga stress saa zote nina stress. Lakini tokea nianze hii chama ianze nikaingia, stress ziliniisha na nasikia niko free sababu niko na madada zangu, tuna tatua mambo zetu. Nikiwa na shida zangu nikimwambia mwenzangu ananiambia hivi. Sasa sioni kama nina mambo mengi kwa nini, najisikia na nimefunguka. Ni hayo tu. Haya.
Sawa sawa, mnaona tuko wanawake bomba kwa sababu hii kikundi venye nilisema mara ya kwanza imebeba security, imebeba catering, hata wenye wanatengeneza chakula hapo nyuma venye mnaona mbuzi inapikwa vizuri na nukia. Hao ni masingle mother, hakuna catering yenye tumetoa kutoka nje. Kwa hivyo hata kukua na kazi huko nje, tafadhali, hii kikundi iko set, iko na watu wamesoma, wako na PhD, wako na certificates, wako na diploma. Hawa wamama wako sawa kabisa. Ni ile tu wakipata kazi mahali wapate kusaidia hawa watoto, na mimi pia nitasikia kama mmenipunguzia jukumu.
Okay, asante sana kwa wakati wako Lynn. By then nimefanya story yake on how she ended up being a single mother. Nitaweka link yake hapa chini muende watch her story. So thank you so much for watching this video and let's meet next time. Bye.
Bye.